Man Zakayo, you are the problem of this country. You are the pandemic of this country. You are the Mungiki of this country. Why am I saying so? As a Kenyan businessman, I worked in Gikomba market, whereby you do an order ibomolewe. Only if kama hatungeenda kotini kusimamisha Gikomba ingekuwa sahii tumeshabomolewa na hatuna maduka, because you are killing our business so that wewe mwenyewe ndio ufanye business. Juzi kuna government ilitoa order ya 1 point something billion worth of furnitures. Hizo tenda ni kampuni yako ya Eldoret ndio inafanya. Sisi kama Wakenya wafanyibiashara wenye wanadili na furnitures Kenya hii, hakuna hata ng'o yenye tumepata, na tukijaribu hata tupate hii moja mbili tatu kwa hao watu wenye unakata house levy, still unatuitisha ushuru kubwa zaidi ili tuanguke kibiashara, tukufanyie wewe mwenyewe ufanye biashara. I have a question. I remember when you are saying ati utaongeza ushuru za furniture za kutoka nje ili manufacturer wa Kenya waendelee. Right now there are three companies that I know zenye zinafunga. Panesa Furnitures. Panesa Furnitures is one of the biggest furniture company in Africa. Inatoka Kenya. Odds and End Furniture inafunga. Actually kuna watu wake washa release, wamebaki na watu kidogo. Why? Because of all overtaxation na hizo story za sijui house levy nini, ukiandikwa story mob, so unawa cripple. Aya, nani Rai mwenye alikuwa na supply vitu za furnitures kama blockboards and other things, ule naye ulideal naye vile we unataka, huyu ashaenda Uganda. So the supply yenye tunapata Kenya, hata kama ni materials za blockboard na plywood, they are low class, so that is okay. But wewe personally uko na workshop ya furniture, wewe personally uko na farming ya kuku, wewe personally uko na farming ya juu ya avocado, uko na farming ya nini, uko na mahali ya kuuza gari. Wewe mwenyewe unafanya kila kitu, so everything is on you. The other day I was shocked. Nilienda Kisumu hotel kukula, unalipa treasury direct, so that means pesa zote zinaenda treasury, so the corruption imepungua. So wewe mwenyewe ndio corrupt, wewe ndio the pandemic yenye inatukula hii nchi. Unatuambia ati unatutafutia kazi German. Nani anakuambia tunataka kwenda German? Unataka tukue slave, bado unatuuza. We will not be slave in any other country. Tutakaa hapa na tutang'ang'ana na wewe, na ukileta ujinga tutakutoa. We know all your company. Kama ni hoteli ni wewe, kama ni real estate ni wewe. Jamani, sisi tutabaki na nini? Ni kazi gani tunaweza fanya? And then sio fair ground yenye you're doing business, we are doing the same business, but sisi sasa una deal na sisi vile unataka. Is over, tukue overtaxed ili tutoke kwa biashara tukuachie wewe ukui taxed, ndugu yangu. And then you have the audacity to sema ati we will talk. You are talking with who? There is nothing to talk about. Just change your ways. Know that you are dealing with human being who also need to drive the Range Rover that you are driving. Trust me not. Kama Kenya iko sawa, kila mtu anaweza generate hiyo kidogo anaweza pata. We come out with a new ideas. This Kenya is a very blessed country. For your information, Kenya ndio nchi ya kwanza duniani iliyo innovate M-Pesa idea. Kuna watu wengi wako na ideas, lakini wakitoa utawaua within a seconds. And we also need to grow. This is our country. Yes, we know we have to pay taxes, but sio yako ya kuenda kutembea. Mtu mmoja umetembea, hey, mimi hata miaka hii miaka nimeenda tu Busia siku mara mbili. We unaenda India wapi wapi? No, we did not elect you kukuwa tourist. Kaa chini, jielewe na you change your ways. Nobody you will talk to. Just change your ways and we will move forward. Judiciary, legislator ushaweka kwa mfuko. Naomba Mungu judiciary wasiingie kwa mfuko yako. So ukuwe wewe ni Mungu tafadhali.
Don't deal with people like that. Wewe sio Mungiki. Mungiki ndio alikuwa na deal na watu hivyo, ati anataka pesa ya security. Really? Hapana, hapana, hakuendangi hivyo. We are not foreigners. This is our country and we'll have to stand with it no matter what. Sisi ni Wakenya. Hizo kazi unatafutanga Dubai nini, sijui umeenda Middle East kutuangalilia kazi. Hizo kazi I think angalilia watoto wako wafanye. Sisi tuko Kenya na tutadevelop Kenya yetu.